Kwa hiyo kwa nini msituruhusu twende sehemu nyingine, sio Msomera na Kitwai? Na tulisikiliza. Kwa hiyo katika awamu hii ya pili tutahakikisha kwamba tutaruhusu watu wanaotaka kwenda sehemu nyingine nje ya Kitwai na Msomera, basi tutawaruhusu waende. Lakini tutakuwa makini kwa sababu tusije tukatatua matatizo ya Ngorongoro tukapeleka matatizo elsewhere. Kwa hiyo tutajitahidi sana wakati watu wanavyojiandikisha kuhama, tujue wanataka kwenda wapi na tuweke utaratibu mzuri wa wao kwenda kule na kupokelewa kule, na kuweka hizi takwimu vizuri ili tuweze kuruhusu sasa waende wanapodhani ni sehemu ambayo inafaa. Na faida, nadhani watu wote tunakubaliana na tunafahamu faida ya kuwaondoa watu wanaoishi Ngorongoro kwenda sehemu nyingine ama Kitwai na Handeni. Faida kwa kweli mimi ninavyoziona ni kubwa sana, na hatukukurupuka kuwahamisha hawa watu. Tulifanya tathmini kubwa sana na tuliona kwa kweli ni vizuri tufanye mpango wahamie sehemu nyingine. Na faida kubwa ni ya kimazingira, lakini ni ya maisha ya binadamu, na hiyo ndio hasa imetuendesha sisi tufanye hili zoezi ili kuboresha maisha ya wenyeji wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa kweli maisha humu ndani ya hifadhi ni duni. Nadhani mtu yote atakubaliana na mimi kwamba maisha ndani ya hifadhi ni magumu sana kwa wenyeji na maendeleo ni magumu. Kwa hiyo kwa nia nzuri kabisa serikali iliona ngoja tuhamishe hawa watu. Iliyo tu push kuhamisha hawa watu zaidi ni kuhakikisha kwamba wananchi kama Watanzania wanapata huduma bora na wanaweza kuendeleza shughuli zao kama kawaida. Na mimi nasema na huwa narudia mara kwa mara kwamba waliopo sasa hivi wanaweza kaona ni shida, ni adha, wamezoea. Hizo ndio sababu huwa zinatolewa, tumezoea na nini. Lakini mimi ninavyoona wajukuu wetu ndio watakaoamua, watakao jaji kwamba haya maisha yalikuwa duni au sio duni, kwa sababu wao watakuwa na fursa zote za maendeleo ambazo Watanzania wengine wanazo. Watakuwa na fursa ya shule. Shule ndani ya hifadhi ni ngumu kweli, watoto wale wanaamka asubuhi kwenda shuleni, na kuna kesi nyingi kweli wanakutana na changamoto za wanyama wakali, na mpaka walikuja kuomba usafiri wa kuwapeleka shuleni. Mamlaka ilitoa usafiri wa kuwatoa watoto manyumbani kuwapeleka shuleni kwa sababu ya hali ngumu ya wanyama wakali. Lakini tuliona kabisa kwamba ule mfumo haukuwa sustainable wa kuweza kutoa magari kuwapeleka shuleni. Kwa hiyo sasa hivi huko aliko Msomera tumejenga shule na tunaendelea, serikali inasaidia sana kuweka miundombinu ambayo itawafanya kwa kweli watu waishi maisha ambayo ni decent, maisha ambayo ni beta, mazuri ambayo yanakubalika na maisha ambayo ni endelevu. Kwa hiyo kwa kweli kuwatoa ndani ya hifadhi, mimi binafsi naona sababu kubwa ilikuwa ni maisha ya binadamu, wala sio wanyama. Watu wanasema mnajali sana wanyama kuliko binadamu, kwa hiyo ndio maana mnawahamisha. Hiyo haikuwa sababu. Sababu ni maisha bora ya binadamu. Ili kuyaboresha, tukaona tuwapeleke sehemu ambako unaweza kutaka kununua ardhi, utanunua. Watasema waliokwenda Msomera faida wanazozipata, faida za kiuchumi, ziko huru, wako huru kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kweli sababu iliyofanya tuhamishe, nakiri na narudia tena, ni kwa sababu ya kuboresha maisha ya binadamu. Ndiyo ilitupelekea tushauri serikali, na serikali ililiona kwamba litasaidia kwa kweli sana wananchi waweze kuishi maisha ambayo ni bora na maisha ambayo ni ya kibinadamu. Kwa hiyo kama nilivyosema, awamu ya pili inahusu zaidi kwanza tunafanya wao kujiandikisha tena na lakini maboresho makubwa ni kwamba Tutawaruhusu waende sehemu ambazo wao wanadhani zinafaa, na wengine wengi wana makazi nje ya Ngorongoro, na kimsingi sisi hatukwambia watafute maisha kule. Wao ndio walitufundisha kwamba kuna haja ya kuhamisha watu baada ya kuanza kuondoka. Wengi wameondoka, wana nyumba elsewhere na wana maisha elsewhere ndani ya hifadhi. Sisi tunaboresha tu kitu ambacho kimeanzishwa na wenyewe wananchi. Na kama narudia tena kusema wengi walihama kwa sababu hizo hizo ambazo sisi sasa hivi tunawahamisha, hatujabadilisha sababu. Kwa hiyo sisi tunasaidia sasa kitu ambacho wenyewe wenyeji wa Ngorongoro walianza kukifanya. Sisi hatukuwa tumwambia wahame, lakini wengi wamehamia nje. Wengi wanaishi maeneo ya Monduli, Mto wa Mbu, wengine Karatu, wengine wilaya nyingine, na hiyo ilikuwa ni chaguzi yao wenyewe. Sisi tulichofanya tulisema ngoja tukiformalize hiki kitu, kwa hiyo na tusaidie, kwa sababu gharama sio ndogo, ni kubwa za kuhama. Kwa hiyo tukasema ngoja tusaidie, tukaanza kujenga miundombinu ya nyumba ili wasipate matatizo sana, na ni gharama ni kubwa. Kwa hiyo tukaanzia hapo na tukaendelea kuandikisha, na mpaka sasa hivi tunaendelea kuandikisha, na tunategemea hii awamu ya pili watu kaya 10,000 zitaweza kuhama ndani ya hifadhi. Mimi nadhani utangulizi huo unatosha.